Baada ya kuwa na mzozo na sintofahamu huko kwenye kurasa mbalimbali za Instagram za wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, baada ya kuandika kitu kizito msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania NANDY, baada ya kusemekana kwamba NANDY ni mjamzito, na Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza hiyo mimba ni ya nani? Huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu BILL NASS, Bill Nenga, ama kuna mtu mwingine amehusishwa kwenye janga hilo? Na kwenye video ambayo hapo unayoiona ni kwamba yupo BILL NASS pamoja na NANDY mwenyewe kwamba wanacheza mziki na kuna vitu hapo ambavyo walivyokuwa wanavifanya hapo, na hiyo video ikiwaonesha watu hawa wawili wakiwa na furaha tele ndani ya nafsi zao. Na kwa haraka haraka tu hapo kuna kitu ambacho NANDY anamvisha BILL NASS. Sijajua kwamba hicho kitu ambacho anachomvisha hapo Bill Nenga kwamba ni saa ama ni pete ya uchumba ama ni kadhalika. Na ufahamu ya kwamba mawiki kadhaa yaliyopita huko nyuma kwamba kuna kipindi hawa watu wawili waliweza kuvishana pete kwamba hawa ni wapenzi na ni wachumba kabili na kamili kabisa. Siku za hivi karibuni inavyosemekana kwamba huenda watafunga ndoa. Wawili hawa watafunga ndoa. Sasa mzozo ulipoanza ni hapa baada ya kusemekana kwamba NANDY ni mjamzito. Nilipita baadhi ya kaunti za wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania na kusemekana kwamba watu wengi sana walikuwa kama vile wamekebei na kusema kwamba hiyo mimba yenyewe mbona hatuioni? Wanauliza maswali mengi na kumuuliza muhusika mwenyewe kwamba NANDY, na baada ya kusemekana NANDY yeye ni mjamzito, lakini watu wanajiuliza hiyo mimba yenyewe mbona tumboni kwenyewe mbona hakuonekani kitu chochote? Hayo ni maneno ya wanazengwe wakiwa wanauliza kile ambacho alichokisema mwenyewe NANDY. Nilipata bahati tena pia ya kutembelea kwenye comment za watu na wadau pia walizoweza kucomment kwenye page mbalimbali za Instagram za watu hawa maarufu. Kuna picha imeweza kutrend sana huko mtandaoni na kumuonesha NANDY akiwa yupo kwenye kiti mezani kukiwa kama na miela fulani hivi si chini ya milioni 4. Wengine wanasema kwamba NANDY ni mshamba wa hela na NANDY ni limbukeni wa fedha. Ni hizo fedha ambazo alizokuwa amekaa nazo hapo kwenye meza hajawahi kuzishika tangu azaliwe. Hizo ni komenti za wadau na kumwambia NANDY kwamba hizo fedha alizokuwa nazo pale kwenye meza kwamba yeye ni limbukeni. Wengine wanasema kwamba hajawahi kuzishika hizo hela na wengine wanasema kwamba hizo fedha si za kwake bali za BILL NASS. Haya ni maneno ya wadau na kusemekana kwamba NANDY yeye ni mshamba na si muungwana kama vile watu wengine ambavyo walivyokuwa wakitarajia kwamba ukipata fedha basi kuwa nazo siri, kwamba haujulikani kwamba fedha unazo ama hauna, na endapo siku ukiwa hauna fedha Watanzania watakuja juu na kukushikilia bango kwamba sasa hivi amefulia. Hayo ni maneno baadhi ya Watanzania na kuzungumzia kile ambacho kinachotrend huko mtandaoni. Sasa na kama unavyoona kwenye video hapo, mahaba yakiwa yamesheheni kabisa, NANDY pamoja na BILL NASS wakiwa wanacheza mziki. Kwa mbali kabisa kuna nyimbo ya Alikiba inaitwa Utu. Hii ni InkMedia na hapa nilikuwa nakujuza kwa zile story ambazo wewe ulizokuwa hauzifahamu. Hii ni TrendingEx ya InkMedia. Mimi ni mpekuzi.com na hii ni InkMedia. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, kote huko pia tunapatikana kupitia InkMedia TV. Kwa upande wa YouTube pia tunapatikana kupitia InkMedia TZ, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya InkMedia kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila shaka tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni mpekuzi.com, hii ni TrendingEx.